How are you? Tunatakiwa tu tumeshaanza. Perfect. Mhm. Yaani hiyo yote hiyo mizunguko hiyo ilikuwa tumeshaanza, watu wanaendelea kuongea.
Okay, anza.
Na hata hivyo, hujauliza chochote.
Kelvin Mashauri,
Na
unajisikiaje kusoma pharmacy?
Pharmacy was a yani it was a great choice. Ilikuwa ni chaguo zuri sana la kusoma kwa sababu pharmacy imenipa uwanda mpana wa ujuzi. Unajua dawa, unajua magonjwa, unajua afya, unajua tiba, hasasa tiba. Unajua tiba ni, I mean, kujua dawa na kujua tu ugonjwa. Mi ni bora nijue dawa. Kwa hiyo napenda kusoma pharmacy, nimejifunza research, nimejifunza kila kitu. Yeah, I like pharmacy. It's a very good thing.
Mm. Na kwa nini unapenda ku
Research ni kweli napenda na sababu yake kila mtu kuna kitu ambacho anahisi kwamba amekuja duniani kukifanya. Na mi nikiangalia naona kama vile kimsingi watu wote wamekuja duniani kufanya research. Kwa sababu tofauti kati ya mtu anavyozaliwa na anavyokufa ni ile tu nini ile elimu ambayo ameipata katika roho yake, nafsi yake, elimu iliyoipata huku duniani, uzoefu aliyouchukua. Ukiangalia mambo mengine yote yanaishia duniani tu. Tuna vile vitu vyetu vitatu nakumbuka: afya, utajiri, akili. Ukiangalia hivi viwili, kwa mfano utajiri, mali ni mali ya jamii. Ukiwa na hela nyingi, ukifariki inabidi zigawiwe kwa wanajamii wanaokuzunguka au watakuwa ni watu wako wa karibu. Lakini afya pia ni mali tu ya mwili. Ukiwa na afya kubwa, afya ndogo, namna gani, pale unapokuja kufariki, ina maana afya ile inaenda na huo mwili. Ila kitu pekee ambacho kinaweza hata kikadumu ni ule uzoefu ulioupata katika akili, ile utofauti wako kutoka katoto kadogo mpaka kana fariki. Ina maana ule ujuzi ulioupata hapa duniani. Naona kama ni lengo la, yani ni kwangu nimeipa umuhimu wa hali ya juu sana kuchunguza na kujua na kujifunza elimu mpya, udadisi. Tunasema udadisi ndiyo akili. Kwa hiyo nahisi research niko katika kiwango hicho cha kuikubali kwamba utafiti ni kitu ambacho muhimu sana kufanya duniani kwa ajili ya nafsi zetu, roho zetu na kiujumla.
Mm. Kelvin Mashauri.
Na unavyoniita.
Unachukuliaje swala zima la kwenda kanisani?
Swala zima la kwenda kanisani ni jambo zuri, watu wanaenda, wanafundishwa, wanaelimika, tunatoka na elimu ya kimungu.
Yeah.
Unakumbuka kwa mfano tulivyoenda yule padri Father Mgwasa alihubiri kitu kizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuendelea kufanya, kwenda kanisani kufundisha mambo mapya na vitu kama hivyo. Though siwezi nikaache kusema kwamba kuna wakati kunakuwa na mambo mengi ambayo yanachukua muda mwingi, kwa mfano matangazo, mipango ya japo ipo na inahitajika, lakini Isichukue sana ile nafasi ya watu kufundishwa neno, kufundishwa kuendelea kujua ufalme wa mbinguni. Kanisa. Naam.
Okay. Mashauri Kelvin.
Ndio.
Ah. Kitu gani ambacho hautakisahau kwenye maisha yako?
Viko vingi ambavyo sitavisahau kwenye maisha yangu.
One.
One. Nadhani sitasahau siku ambayo nimebatizwa kwa Roho.
Mm?
Sitaisahau hiyo siku. Siku ambayo unaacha mambo ya kidunia, roho yako inasema mimi nitamtumikia Mungu. Mimi ni wa Yesu, mimi ni mfuasi wa Kristo, ni Mkristo. Yeah, nadhani sitaisahau. Japo ziko siku nyingi, sema hiyo nimeisema tu kulingana na maswali yaliyopita.
Mm. Mm.
Na ziko nyingi.
Oh, kuna siku nzuri na kuna siku mbaya, unakubali?
Yeah, ndiyo.
Oh, umetuambia siku nzuri, siku mbaya ambayo hautakaa uisahau kwenye maisha.
Ni siku hiyo hiyo.
Siku mbaya? How?
Ni siku hiyo hiyo.
Haiwezi kuwa ni siku mbaya hapo hapo ni siku nzuri.
Ah, baby. Hivi unajua siku hiyo ni siku ambayo una tishio la, tuseme la kupotezwa. Tishio la kupotezwa ni siku ambayo nilikuwa na hofu kubwa. Na ni siku hiyo hiyo ambayo ni siku njema kabisa. Ni siku ambayo nimebatizwa sasa.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya pia. Ilikuwa ni siku ya kutisha.
Kitu gani kilikuwa kinakutisha?
Ni hiyo wasiwasi wa kwamba unaweza ukapotezwa, unaweza ukafa, labda nikisema kupotezwa uelewi. Yaani kama ambavyo wanasema ubatizo ni kufa katika dhambi, kuzaliwa kiumbe mpya katika Kristo. Kwa hiyo hiyo siku nilikufa, hiyo siku nilizaliwa upya. Kwa hiyo siku ya kufa ni siku mbaya, right?
Oh.
Lakini siku ya kuzaliwa ni siku njema, right? Lakini tumaini linakuja pale ambapo ninasema mimi ni wa Kristo, kuishi kwangu ni Kristo, kufa pia ni Kristo. Kwa hiyo hofu ilikuwa ni hivyo, hofu ya kufa, hofu ya kufa unaifahamu unani wake. Lakini furaha ilikuwa ni baada sasa ya kuzaliwa upya. Furaha ya kwamba ninaishi katika Kristo, katika yeye tunaishi, in him we live, move and have our being.
Mm.
So it was a great day, it was a big day, it was a life changing.
Life changing.
Yeah.
Okay. Katika level zako zote za kusoma, ni level ipi ambayo uliipenda, ukaifurahia na unatamani kurudia tena ile level?
Hamna level natamani kurudia. Kitu kimoja katika kujifunza, ukishajifunza kitu unakuwa ndo umejifunza, yani unakuwa tayari ni wewe. Kwa hiyo ukirudia, yani haiwezekani.
No.
Yani kwa mfano unajifunza leo kwamba nyeupe ni rangi hii, unawezaje tena kurudia hiyo elimu?
No, simaanishi kwa kujifunza. I mean level uliofurahia labda ukatamani, natamani nirudie maisha ya ile level.
Sijawahi kutamani kurudia, ila level niliyoifurahia ni level ya advanced level secondary school. Advance ilikuwa ni nzuri sana. Yaani katika advance kulikuwa na kama na uwiano fulani. Tulikuwa sisi ndo wakubwa kabisa, na hapo hapo tulikuwa, yani tuliitawala ile elimu. Unasoma unachokitaka. Advance ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa na mambo mengi mapya. Ni level ambayo unapewa vitu, soma hiki, soma hiki, soma hiki. Lakini pia unaweza ukajitafutia wewe mwenyewe ukasoma vitu vipya. Ni level ambayo nilisoma sana kuliko level zote nadhani.
Mm. Okay. You can tell us difference kati ya maisha yako ya Usingo na maisha yako ya ndoa, how do you see the difference? Ambao ulipitia maisha ya usingo.
Katika usingo kwanza maisha yote ni mazuri, lakini utofauti labda ni ile kwamba ukiamka ukiwa single unaweza ukaamua mpaka saa 7 huko ndo unakula au unaishi tu yani, lakini ukisha kuwa umeoa, ukiwa married, unakuwa unaangalia kwamba sasa hivi unamwangalia na mwenzako kwamba muda kama huu ingempasa tufanye hivi, aha, muda huu tufanye hivi. Kwa hiyo kuna namna fulani kama nini, kama kuoana hivi, kuoana eh? Yani unajaribu kuweka ratiba yako iendane na ratiba ya mwingine, alafu wote muende sawa. Kwa hiyo katika usingo na umarried nimeona utofauti mkubwa ni ratiba. Unapopanga kitu unapanga mkiwa mawazoni unamweka na mtu wa pili. Unakumbuka ninavyotaka labda kusoma, nasema tusome sasa hivi, nasikia sasa hivi naenda kuoga. Lakini nikiwa wakati huo naweza tu nikaamua mimi mwenyewe nikasoma mpaka saa 10, njaa inauma, njaa inauma, napika nakula, nasoma hadi saa 12, nasema sio vizuri kusoma usiku, nafanya mambo mengine. Kwa hiyo utofauti mkubwa ni ratiba, lakini pia furaha, kucheka kwingi. Ukiwa single haucheki sana, yani unacheka mara chache. Si unaona kama tunacheka tena. Ila ukiwa married unaweza ukacheka sana sana tu. Mtu umekaa labda unasoma, mara mtu anapita, sijui anafanya nini, unacheka. Au unamwangalia tu unafurahi, amelala vizuri. Like that. So married is good. Both are good. Married is happier. Yeah, kama ni furaha basi furaha kwenye usingo inafikia kiwango fulani, kwenye umarried inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka kadri siku zinavyoenda. So life is good, babe. Life is good.
Haikupi ugumu kukaa na mtu mwenye tabia tofauti na za kwako?
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu hilo jambo nimejifunza muda mrefu tu. Kuna kukaa na mtu mwingine hainipi ugumu tena. Changamoto zitakuwepo, zipo, lakini siwezi kusema ugumu kwa sababu nawaheshimu watu wengine, natambua ni watu wengine. Na wote sisi ni ndugu. Ndugu. Kwa hiyo mi sisemi kama ni ugumu, mi naona ni raha tu kuweza kujifunza, hivi kuna mtu anaweza akawaza hivi. Kwa mfano mi napenda natoka hadi hapa naenda napanda juu ya ule mti kwa mama nani, nachukua mapera nakuja nayo huku. Nafika nakuta kuna mtu anasema siwezi kula kabisa. Eh? Sasa mimi nawaza, hivi kumbe kuna binadamu ambaye yani hawezi kula mapera. Yani it's like amazing funny. Kwamba this is real. Namwangalia usoni, namuona yuko serious. Namwambia haya, utakula matunda mengine. Sio mbaya, utakula matunda mengine. So it's like kwa mimi ambaye nasema napenda adventure sports. Unaona? Naona kama ni adventure kukaa na mtu mwingine, mtu ambaye sio mimi. Ndo maana nasema nakupenda wewe. Wewe ndo ninaye kusoma na kupenda wewe. Yeah, it's adventurous. If I describe ugumu, urahisi na nini, mi naachana na hizo kauli za kawaida, nasema tu ni adventure. Kwa Kiswahili ni nini? Ni adventure. Yeah.
Tutatafuta hilo neno, lakini ni adventure.
Adventure.
Adventurous.
Mm. Okay. Kwa hiyo unawaambiaje wale watu wanaosema hawatakaa wawe?
Mi ninachoweza kuwaambia tu ni kwamba watafute elimu, kwa sababu kuna, mi napenda kutumia tafiti. Kuna utafiti ambao ulifanywa na sijalikumbuka jina, lakini kuna utafiti ulifanywa kuangalia kwamba kipi ambacho ni cha msingi cha mtu kufanya kukitafuta. Yaani kwa Kiingereza walisema kwamba if you gonna invest your time, energy and money, where you gonna invest, ambayo itasababisha wewe uweze kuwa na afya na healthier, wealthier and happier. Yaani uwe na afya na utajiri zaidi na furaha. Walichunguza miaka kama 40, wakaja kugundua kwamba ni kuwa na mahusiano yenye ya maana, meaningful close relationships. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna elimu nyingi mtaani, nyingine sio elimu kivile, ni kama tu, yani kama tu mtu alisema kakaangu na kaka naye anasikia kwa mwingine, ukija ukauliza ni nani amesema, hamna anayekubali. Ni maneno ya mtaani tuite, ambayo yanachukuliwa kama ndo akili ya kitaa. Unaweza ukahisi kwamba kuna mambo ya msingi tofauti na hili, lakini kimsingi kujenga uhusiano wa maana wa karibu ni utajiri, ni afya ya akili yako, ni afya ya mwili wako, utulivu wa moyo. Kwa hiyo naona hili ni chaguo zuri kabisa, ni chaguo zuri na ni kitu chema kukifanya kwa mtu. If you're gonna invest your time, energy and money, invest in close, meaningful relationships. Asante.
Oh. Ah, haya, Bwana Kelvin Mashauri, tunakushukuru sana. Karibu tena wakati mwingine.
Thank you.